Leo tutajaribu kuangalia uvukaji mipaka wa mawahabi na masalafi katika kuwakosea adabu wake za Mtume, kuwakosea adabu baba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufikia kwao mbali katika kuwatusi baba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili nitamwachia Ustaz Shafi atachambua namna gani mawahabi walivyo, na sisi tutaendelea kubainisha zile itikadi zao na mambo yao ambayo ni maovu. Karibu Ustaz Shafi.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Taban, katika itikadi chafu na mbovu zaidi za mawahabi ambazo kwamba zilizopituka mipaka ni kudai kwao kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa sallam wako motoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walillahi alhamdu, maudhui hii nishawahi kuizungumza sana, nimeitolea muhadhara nyingi na nimeizungumza sehemu nyingi, kwa hivyo na uzoefu nayo kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho kwamba sitochukua muda mrefu sana kuvunja hoja zao na kueleza uhalisia wa mambo yalivyo. Nitaeleza nukta kama 4 au 5 peke yake. Nukta ya kwanza, wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa katika kipindi gani? Na je, ni mtume gani ambaye kwamba walitumiwa wakamkadhibisha hata wakastahiki moto? La pili. La tatu, je, mtu ambaye kwamba hakutumiwa mtume wala hakutumiwa mwonyaji, hukumu yake katika Qur'ani ni ipi?
Tuseme ya tatu hii.
Ya tatu. Ya kwanza, walikuwa katika kipindi gani? Ya pili, walitumiwa mtume gani wakamkadhibisha hata wakastahiki kuingizwa katika moto?
Kamkadhibisha.
Ya tatu, mtu kama kipindi hicho hakutumiwa mtume, hukumu ya watu ambao kwamba hawakutumiwa mtume wala mwonyaji ni ipi katika Qur'ani? Tuko vizuri sana eh? Wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa katika kipindi ambacho kwamba kinaitwa fatara. Fatara neno la kitaalamu ambalo kwamba maana yake ni kipindi ambacho kwamba hakuna mtume, yaani ni watu ambao kwamba walikuwako katika wakati ambao kwamba mtume aliopita hakutumwa kwao, wala mtume aliokuja baada ya huyo aliopita hawajampata, ndio wanaitwa ahlul fatara. Tuko vizuri sana. Ala fikra, tufahamu ya kwamba mitume wote waliopita walikuwa wanatumwa kwa watu wao special, hawakuwa wanatumwa kwa walimwengu wote. Mtume aliotumwa kwa walimwengu wote kuwa mkombozi wa watu wote ni mmoja tu, ni Mtume Muhammad peke yake. Na
Tuseme hapo Ustaz Shafi, kitu nilichogundua kwa kabla hujaendelea, tuseme mawahabi wamemlenga, lengo lao hatujui, wake mtume tu basi.
wamewalenga wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke, kwa sababu wakati ule hawakuwako peke yao, kulikuwa kuna watu wengine.
Kuna wengine kwa nini
Kwa nini wengine wasiwaseme? Kwa nini wazazi wake Mtume bidhabti?
waseme waainishe wake zake mtume wako motoni?
Wazazi wake Mtume bidhabti.
Kwa nini wako moto? Wani wanasema
Kwa nini wazazi wake Mtume?
na sababu za kupeleka motoni hawana.
Hawana. Uqsimu billahi wa rabbil Kaaba.
Sababu hata ukiangalia hoja, ingekuwa Mungu hivi atawaonea, kwa sababu Mungu angekuwa anawaonea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawajaletewa mtume,
Nati yani.
hawajafuata kama ulivyosema kwamba hakuna kwamba nabii alienda kuwahofisha ukamkadhibisha.
Tunaanza hapo sasa.
Sasa inakuwaje wanaingia motoni?
Nabda min huna. Tunaanza hapo hapo. Hakuna mtume aliotumiwa, kwa sababu tumeanza na nukta ya kwamba mitume zamani walikuwa wanatumwa kwa watu wao maalum. Tuko vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na Al-Imam al-Bukhari katika sahihi anasema, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli nusirtu birru'bi masirata shahri wa uhillat li al-ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura wa utitu ash-shafa'ata wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa. Nasema katika hadithi iliyopokelewa na Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, Nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakupewa mambo hayo mtu yoyote kabla yangu. Utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna mtume yeyote alipewa mambo hayo matano kabla yangu. Ya kwanza nusirtu birrubi masirata shahrin, yote tulioeleza. Kisha mwisho akasema, ni marefu tu bana, wakana nabiyu, na alikuwa nabii kabla yangu, yubathu ila qaumi khasa, anatumwa kwa watu wake special, wabuithtu ila nnasi kafa, lakini mimi nimepata bakhti katika mambo matano ambayo kwamba nimepewa maalumu, hakupewa mtu yeyote, nimetumwa kwa watu wote.
Kutimiliza.
Tuko vizuri sana. Sasa tunakuja kwa wazazi wake mtume. Ni mtu gani ambaye kwamba walitumiwa, mtume gani waliotumiwa hata wakamkadhibisha? Tuko vizuri sana. Haya, kwa sababu mtu anaweza kuambia Ismail alitumwa kwa watu wa Maka. La, Ismail alitumwa kwa watu ambao kwamba walikuwa wanaitwa Jurhamiyun, wafahamika hivi katika historia, na watu hao walikadhibisha na wakaangamizwa kama walivyoangamizwa watu wa Lutu na wakamalizika. Lutu alitumwa kwa watu wake, watu wake wakafanya machafu yale, wakaangamizwa.
Wakaangamizwa.
Kwa hivyo baada ya hapo kazi yake ikaendelea, ikawa imefanya imeisha baada ya kumalizika yeye na watu wake basi.
Iliisha.
Kwa hivyo hao Majurhami pia ndo walo Nabii Ismail alitumwa kwao. Majurhami wakakadhibishwa, wakafanya wakaangamizwa.
Wakaangamizwa.
Walivyoangamizwa kazi yake ikaisha, hakuna.
Ikaisha.
Tunakuja kwenye Qur'an. Naam,
Tuseme sasa hapo kwenye wanatumia kipengele gani mpaka kuhalalisha
nati bado huko nukta hizo zitakuja. Tunaanza kwenye Qur'ani kwanza, katika kutilia mkazo haya niliyoyasema kwamba hakuna mtume ambaye kwamba watu wa Maka na wakiwemo wazazi wake mtume walitumiwa wakamkadhibisha. Sah. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasin aya 6 akimwambia Mtume Muhammad, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, sisi tumekutuma ili uwaonye watu ambao kwamba ma undhira abauhum, baba zao hawakuonywa, yani hawakutumiwa mtume, fahum ghafilun, basi wao wamekuwa kwenye ghafla na uongofu. Kwa hivyo hii aya itaonyesha kwamba mtume alitumilizwa kwa watu ambao kwamba wazee wao hawakufanya
au kuhofishwa?
hawakuhofisha, hawakutumia mhofishaji. Katika wazee wao wa watu wa Maka waliotumia ni wakina nani? Wake mtume na mamake mtume. Sah, aya ya kwanza hiyo. Ya pili katika surati 7:44 Mwenyezi Mungu anasema wama atainahum min kutubin yadrusuna, hawa watu ambao kwamba tuliokutumiza kwao ni watu ambao kwamba ma atainahum min kutubin yadrusunaha, wala hatukuwapa hawa Waarabu tuliokutuma kwao vitabu wavisomavyo. Wama arsalna ilaihim qablaka min nadhir, wala hatukupata kuwatumia mwonyaji kabla yako wewe. Inatilia mkazo pia, hawakutumia mwonyaji. Ya pili hiyo. Aya 3 Suratul Baqara 140 Mwenyezi Mungu anasema qul a antum a'lamu amillah wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, sema je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu? Na ni nani mwenye kudhulumu zaidi nafsi yake kuliko yule aliyeficha ushahidi alionao utokao kwa Mwenyezi Mungu? Tukisema wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na wala Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na hayo muyafanyayo. Yani Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa tuliokutuma kwao hatujawahi kumtuma mtume wala muonyaji yoyote kabla yako, na hawakupewa kitabu chochote ili wafanye nini? Ili wakisome. Sawa. Kwa hivyo hizi ni ayat katika surati Sajda pia aya 3 Mwenyezi Mungu anasema litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Sajda aya 3, ili ukaonye watu ambao kwamba ma atahum min nadhirin min qablika, hajapatapo kuwajilia muonyaji kabla yako, la'allahum yahtadun, tumekutuma ili wapate kuongoka.
Hizi aya zote zinathibitisha madai tuliyotoa mwanzo wa kikao. Tunakuja sasa watu ambao kwamba hawakutumia muonyaji wakafa kabla ya kuja muonyaji, hukumu yao nini? Mwenyezi Mungu anatoa hukumu yao katika Surati al-Isra aya ya 15. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala haitufalii kumwadhibu mtu yoyote kwa kitendo alichokifanya kabla hatujampelekea mtume kutoka kwetu amuonyeshe njia sawa sawa.
Lakini mawahabi wamewatia wazazi wake mtume motoni.
La, wao wanasema hapana, Mwenyezi Mungu anaweza kuadhibu watu ambao kwamba hata hawajatumia mtume.
Ilimradi tu wazazi wake mtume waingie motoni.
Sasa tunakuja ni zipi dalili wanazotumia kuwaingiza wazazi wake mtume ikiwa Qur'ani ishaieleza hivi? Dalili wanazotumia ni hadithi hizi peke yake, na tutazieleza ubatilifu wake. Hadithi hizi ndio dalili yao. Shofe, yani angalia hawa watu walivyokuwa wendawazimu. Yaani mtu anaacha ayati zote hizi.
Kama halaka iliyopita wao inapokuja Qur'ani na hadithi,
Naam, wanasema acha Qur'ani, shika hadithi.
shika hadithi.
Ndio mushkila, khata'un manhaji, ni kosa la kimanhaji hilo.
Ndo kwao ni kawaida, ni kukosea, si ndo mambo yao.
Naam. Hadithi wanazotumia ni hizi mbili. Hadithi ya kwanza wasema ni hadithi iliyopokelewa na Muslim inayosema kwamba istaadhantu rabbi an astaghfira li ummi falam yadhan li, nilimuomba idhini Mola wangu nimwombee msamaha mama wangu, hakunipa idhini. Wastaadhantuhu, na nimemwomba idhini Mola wangu an azura qabraha, nilizuru kabri yake, faadhina li, akanipa idhini. Na katika hadithi nyingine ikaja baka wa abka man haulahu, alipolizuru kabri lake alilia na akawaliza walioko pembezoni mwake. Wasema hadithi hii yaonyesha kwamba mama yake mtume yuko motoni na ni katika makafiri, ndio maanake hakupewa idhini ya kufanya ya kumwombea msamaha, kwa sababu haifai kuombea msamaha washirikina. Hiyo ni natija yao walioitoa katika vichwa vyao,
Kwanza hadithi haikuelezea hivi,
lakini hadithi haijaeleza hivyo. Ulama wasema kwa nini hakupewa idhini ya kumwombea msamaha? Atamwombea msamaha kwa kosa gani? Kwa sababu alikuwa katika kipindi ambacho kwamba watu hawahukumiwi kwa makosa yao, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula.
hana makosa,
Maanake katika kipindi walichokuwa ndani yake mtu akifanya kosa lolote anasamehewa, kwa sababu mtu hajui usawa ni upi na makosa ni yapi.
kwa sababu kulikuwa hakuna sheria.
Hakuna sheria, utamhukumu vipi?
Sasa utakosea,
Atakosea vipi wakati hakuna sheria?
Sasa akamtakia msamaha, lakini wao wakatawili kwamba
Wao wakaleta tawili zao za kishetani kwamba hiyo onyesha kwamba hawa watu wako motoni.
kama kawaida yao,
Naam, hii ndio hadithi. Lakini hadithi ni ahad, hadithi si mutawatir.
lakini wameacha Qur'ani wakachukua hadithi ahad.
Vipi uchukue hadithi ambayo kwamba ni ahad uache Qur'an ambayo kwamba ni qat'iyyu thubuti wa dilala? Sah, qat'iyyu thubuti wa dilala maulana. Vipi uache kwa sababu hadithi ambayo kwamba ni ahad walau sah? Hii ni ya kwanza. Ya pili ni hadithi ambayo kwamba isemayo kwamba imepokea pia katika Muslim pia, inayosema kwamba an Anasin, imepokea kutoka kwa Anas, ana rajulan qal, kuna mtu alisema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, aina abi, yuko wapi babangu? Qala, Mtume akasema finnari, yuko motoni. Falamma qaffa, alipompa kichogo Mtume yule mtu anaondoka, daahu, Mtume akamwita, faqala, akamwambia inna abi wa abaka finnar, hakika babangu mimi na babako wako wapi? Motoni. Tumesema hadithi iliyopita ndo wanaotumia kumtia mamake Mtume wapi? Motoni. Hii babake Mtume sasa. Sasa ni vipi hukumu ya ulama katika hadithi hii? Hadithi hii anaeleza al-Imamu Suyuti ya kwamba katika hadithi hii iko na illa, si sahihi. Ya kwanza, hadithi hii ni katika riwaya zilizopokelewa na Hamad bin Salama, na Hamad bin Salama ni rajulun dhaifun mujassimun, ni mtu ambaye kwamba ni dhaif, lakini mtu huyu alikuwa nani?
Mujassim.
Ni mujassima, ni katika mujassima, na mtu ambaye kwamba Yujassimu llaha, huyo hadithi yake haifanyi haisihi. Lakini hadithi hii, kabla hatujaendelea katika akwali za ulama katika hadithi, kwa sababu ala fikra, hadithi yoyote inapokuja, kabla hatujaangalia wapokezi wake, kabla hatujaangalia maneno ya ulama katika hadithi hiyo, lazima tuangalie kwanza yaendana na Qur'ani. Ndio kipimo cha kwanza, na kipimo hicho hatujakiweka sisi si ulama, kipimo hicho umekiweka masahaba.
Ulama
Kipimo hicho wamefanya nini?
Masahaba
Hadithi inapokuja lazima ipimanishwe na nini?
Qur'an.
Ikiendana na Qur'ani fabiha wa neema, ikikhalifiana na Qur'ani tunaitupa kwenye debe la taka. Kabla sijaendelea katika kueleza kupingana hadithi na Qur'ani, nitaeleza ushahidi wa kanuni niliyoitoa. Kanuni hii walianzisha masahaba. Unajua, wakati wa masahaba ilikuwa hakuna silsila ya upokezi ambao kwamba mtu akitaka kujua usahihi wa hadithi anaisoma. Wao walikuwa na kanuni hii. Mtu anapokuja anasema nimemsikia Mtume anasema hivi, wanaoanisha na maneno yaendana na Qur'ani. Yakiwa yanaendana na Qur'ani, wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kukhtalifiana na Qur'ani, kwa sababu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi. Vipi wahi upingane? Hawezi kupingana. Walikuwa wakioanisha tu na Qur'ani, na ndio maana yake Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, Ummul Mu'minina, alipoletewa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Umar, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yu'adhibu almayyita bibukai ahlihi alayhi, almayyitu yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, ya kwamba maiti anaadhibiwa kwa watu kufanya kumlilia. Sayyida Aisha alipoletewa hadithi hii alisemaje? Yarhamullahu Aba Abdirrahman, Mwenyezi Mungu amrahamu Aba Abdirrahman Ibn Umar, ama innahu lam yakdhib, ama kiuhalisia Ibn Umar hajasema urongo, walakinahu akhta au nasiya, lakini yeye itakuwa amekosea au amefanya au amesahau. Asema ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Allaha yu'adhibu almu'mina bibukai ahlihi alayhi, Mtume hajapatapo kama kusema kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu muumini kwa watu wake kufanya kumlilia. Anasema Sayyida Aisha, innama marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala yahudiyatin yubka alaiha, asema uhalisia ni kwamba Mtume alimpitia mwanamke wa Kiyahudi amekufa, amezikwa, watu wake wanamlilia. Faqala, Mtume akasema innahum la yabkuna alaiha, hao ndugu zake wanamlilia, wa innaha la tuadhabu fi qabriha, lakini huyu anaadhibiwa kaburini mwake. Na wao wanasema wanamlilia kwa sababu ni jamaa yao, lakini anaadhibiwa katika kaburi lake, bikufriha la bibukaihim alaiha, kwa ukafiri wake.
Lakini sio sababu wale wanani.
Mwisho mahalu shahidi kwamba Sayyida Aisha akasema hasbukum kitabullah, kinawatosha nini kitabu cha nani? Kuonyesha kwamba Sayyida Aisha alioanisha hii hadithi na kitabu cha Allah, akasema hasbukum kitabullah, cha kutosha nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba wala taziru waziratu wizra ukhra, wala nafsi haiwezi kubebeshwa kosa la nini? La nafsi nyingine. Yaani tufaradhishe kwamba huyu analia ni kweli ni makosa mathalan, yule naye kosa lake ni lipi? Hata abebeshwe kosa la mtu mwingine, wakati Mwenyezi Mungu anasema nafsi haiwezi kubebeshwa kosa la mtu mwingine.
Tuseme hapa hadithi na kwamba kitu cha kwanza tuangalie Qur'ani, hadithi inaoana Qur'ani ama haioani.
Ndio kanuni ya kwanza, hadhihi qaidatun dhahabiyya tumeitoa kutoka kwa masahaba.
Lakini mawahabi
Wanaanza kwa ulama uljarhi wa ta'dil, kwamba ushaambiwa hadithi ni sahihi basi. Na ala fikra ulama wanaeleza, hata al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar Sharh Nukhbat al-Fikr fi Mustalah Ahli al-Athar anasema si dharura ya kwamba ukiambiwa hadithi hii sanadi yake ni sahihi, matini yake ni sahihi. Yaweza kuwa hadithi ni sahihul isnad, lakini matini yake ikawa ni shadh. Kwanza kwa mfano tunapoambia hadithi ni shadh, maana yake nini? Wapokezi wake ni dhaifu? Hapana. Unapoambiwa hadithi hii ni shadh, ni hadithi ambayo kwamba katika maani zake rawahu thiqa wa khalafa thiqat, amepokea mtu ambaye kwamba ni thiqa, ni mkweli mwaminifu, lakini riwaya yake imepokea imekhalifu hadithi nyingine ambayo kwamba imepokelewa na wakweli kumliko yeye, ima mtu mkweli kumliko yeye ama wakweli wingi, yani zaidi ya mmoja, na mtu akiwa wawili watatu, bila shaka wana nguvu kuliko na mmoja. Hii ndio hadithu shadhi katika musala wal hadithi. Sasa Alimamu Abdullah bin Sadiq al-Ghumari, Alimamu Hasan anatuambia kwamba siku moja akamwambia, mwanangu, ikiwa hadithi ya thiqa Imekhalifu man huwa awthaqu minhu au imekhalifu thiqat, tuambie hadithi ni shadh, na hadithi shadh ni katika aqsam za hadithi dhaif.
Dhaif.
Je, hadithi ikikhalifu Qur'ani itakuwaje? Thiqa akimkhalifu man huwa awthaqu minhu ni shadh.
Inakuwa shadh.
Je, kuna thiqa ambaye kwamba anaweza kufikia katika martaba ya Qur'ani?
Hakuna.
Sah? Kwa hivyo qaida hii ni qaida dhahabia, tumeitoa kutoka masahaba Maulana, sio kwa ulama. Sasa hadithi inakhtalifiana na Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama atainahum min kutubin yadrusunaha wama arsalna ilayhim qablaka min nadhir litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Alafu Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Mwenyezi Mungu anasema hatuwezi kuadhibisha watu mpaka tuwatumie mtume, na aya zingine zinasema hawa watu tuliokutumia kwao hawajatumia mtume. Hadithi inasema la, wanaweza kuadhibiwa hata kama hawajatumia mtume. Tufuate hadithi au tufuate Qur'an?
Shafi, mpaka hapa nilichojifunza, kwanza mawahabi wana tatizo la uelewa katika nasu,
Naam, naam, naam. Hii ndio akbar mushkila tuwajuhu.
na tatizo kubwa ambalo wanaweza wakawa wanatoa ushahidi, unaona kabisa wanasoma Qur'an au hadithi, wakawa wanasoma wakawa wanaelezea tofauti na malengo ya hadithi na Qur'an.
Naam, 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 naam,
Na hichi ndio kitu ambacho watu wengi huwa wanaghurika, kwa sababu wanaona bwana, watu wanatoa istidlal, wanatoa hoja, dalili, kwa sababu wanasema wanatoa dalili
naam. Na unajua kuna mushkila kwa sababu kuna tofauti kuisoma dalili na kuelewa dalili.
na kuielewa,
Kusoma dalili Maulana, hata mwendawazimu ambaye kwamba si msomi hana akili, ukimpa kitabu akiwa ni mtu ana sifa ya kusoma na kuandika atasoma, lakini anaweza kuelewa.
anasoma
Kwa hivyo kusoma hadithi au nasi si hoja. Hata mwendawazimu akiwa na sifa ya kusoma na kuandika aweza kusoma nasi, lakini kuelewa ni kitu kingine. Kwa hivyo watu wachanganya baina ya mambo mawili haya. Asikie muwahabi asoma nasi hizi, umesikia huyu mtu atoa dalili, lakini je, amezielewa?
na ameshakariri hadithi, akiambia tu hadithi sahih
Basi haya mambo mengine ni mpaka uwe msomi Maulana, ubukue ndio ujue mambo kuoanisha hadithi na Qur'ani na nini na
ndio utaelewa. Tuseme mpaka hapa Ustaz Shafi kwamba kitu kingine kigumu, tujitahadharishe pia hata namna ya uelezaji wao katika masala ya hadithi na Qur'ani pia.
no no no
Sasa kama mtu anasimama anaeleza baba yake mtume yuko motoni,
hadha dhal. Yani shekhe, ikiwa wazazi wake mtume hawatosalimika siku ya kiyama na wataingia motoni, nani atasalimika?
hapana.
Kabla hatujaja huko, tumalizie nukta ya mwisho muhimu sana.
Naam.
Maneno ya Alimamu Suyuti katika kitabu chake Masalikul Hunafa fi Walidai al-Mustafa. Ala fikra, Alimamu Suyuti ameandika takriban vitabu 6 kuelezea kwamba wazazi wake mtume hawako motoni. Takriban vitabu vingapi? Alhafidhu Suyuti Maulana. Katika kitabu chake hii Masalikul Hunafa ambacho kwamba kimechapishwa katika Alhawi lilfatawi. Alhawi lilfatawi ni kitabu cha Alimamu Suyuti kikubwa kile pale. Kuna risala anaita Masalikul Hunafa katika ukurasa wa 631 anasema katika kujibu istidlali ya hawa watu wanaosema kutolea ushahidi kwamba babake mtume yuko motoni kupitia hadithi inna abi wa baka finnar, anasema lam yattafiq ala dhikriha ruwatu. Cha kwanza Suyuti anasema wapokezi wa hii hadithi hawakuwafikiana katika kutaja hii kipengele inna abi wa abaka finnar, ya kwanza. Wa innama dhakara Hamad ibn Salama, kipengele hiki inna abi wa abaka finnar katika hadithi hii aliyekitaja ni Hamad bin Salama an Thabit, kutoka kwa Thabit, an Anas, kutoka kwa Anas. Wa hiya tariqu allati rawahu Muslimun minha, na njia hii ya Hamad bin Salama kutoka kwa Thabit kutoka kwa Anas ndio njia ambayo kwamba aliopokea hadithi hii Muslim katika sahihi yake kupitia njia hii, ndio ile hadithi tuliisoma. Waqad khalafahu Ma'mar, asema amemkhalifu Hamad bin Salama Ma'mar an Thabit, kutoka kwa Thabit. Yani hadithi ina njia hizi mbili, kuna njia ya Hamad bin Salama an Thabit an Anas, na kuna njia nyingine ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ma'mar, kutoka kwa Thabit, kutoka kwa Anas. Huyu Ma'mar amemkhalif Hamad bin Salama, falam yadhkur inna abi wa abaka fi nar, hakutaja hiki kipengele, walakin qala lahu, badala ya kipengele hiki Ma'mar ametaja ni kwamba Mtume alipomuita yule bwana alimwambia idha mararta biqabri kafirin fabashirhu binnar, ukilipitia kaburi la kafiri mbashirie moto. Ma'mar. Na wala Mtume kamwe hakusema inna abi wa abaka Finnari.
Finnar.
Haya ni maneno wamesingiziwa. Tunaendelea. Wa hadha lafdhu, na tamko hili, idha mararta biqabri kafirin fabashiru binnari, Suyuti anasema la dalalata fihi ala walidihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna majulisho yoyote kwa wazazi wake Mtume, biamrin albatta, hakuna kabisa, kwa kukata kabisa, hakuna kitu chochote kinachojulisha kwamba waliokusudia hapo ni wazazi wake Mtume. Mwambie idha mararta biqabri kafirin, kafiri yoyote. Wa huwa athbatu min haythu riwaya, na hadithi hii idha mararta biqabri kafirin ndio hadithi ambayo kwamba iliyosihi zaidi kwa upande wa riwaya. Fa inna Ma'maran, hakika huyu Ma'mar athbatu min Hamadi, ni mkweli zaidi kuliko Hamadi katika riwaya. Kwa sababu gani? Asema fa inna Hamadan, hakika huyu Hamad tukulima fi hifdhihi, ulama wameizungumzia hifdhi yake. Ukisikia tukulima fi hifdhihi, maana yake hifdhi yake haikuwa nzuri. Waqa fi ahadithihi manakir, na katika hadithi zake ziko hadithi munkar ambazo kama amezipokea. Dhakaru, wametaja anna rabibahu, kwamba mtoto wake wa kambo dasaha fi kutubihi, aliziingiza katika vitabu vyake. Na huyu Rabibi mtoto wa kambo Hamad bin Salam alikuwa ni katika wale wanaitwa Zanadiqa. Wakana.